Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Yako mengi ambayo yanaendelea kushika hatamu kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Nachokifanya basi ni kuhakikisha naendelea kukusogezea hatua kwa hatua upate nafasi ya kuyafahamu yale ambayo yanaendelea kushika hatamu huko moja kwa moja. Na miongoni mwa taarifa tulizoko nazo hapa kwa kina zaidi ni pamoja na taarifa ya Ujerumani. Inaelezwa kwamba imeahidi msaada zaidi wa euro milioni 100 kwa ajili ya Ukraine wakati wa msimu wa baridi, na hayo yamebainishwa na waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Annalena Baerbock. Akizungumza katika mkutano mjini Chisinau unaolenga kukusanya msaada kwa ajili ya nchi ndogo ya Moldova inayopakana na Ukraine, Baerbock amesema msaada huo kwa Ukraine pia ni msaada kwa demokrasia Moldova na Ulaya kwa ujumla. Baerbock amesema wasiwasi mkubwa wa watu wa Moldova ni kwamba ikiwa Ukraine itaanguka, basi Moldova itakuwa nchi itakayofuata kuanguka. Baerbock ameituhumu Urusi kwa kupania kuyafanya maisha ya watu wa Ukraine kuwa magumu na mabaya kadri siku zinavyoendelea kuendelea. Baerbock ameendelea kusema Rais wa Urusi Vladimir Putin pia anataka kuona Moldova inasambaratika. Moldova kama Ukraine ni nchi iliyoanza mchakato wa kutaka kuwa mwanachama wa Umoja wa Ulaya. Sasa nikupeleke katika uwanja wa kivita. Wanajeshi wa Kiukraini wanakosoa ngome zao kama hazitoshi na wanalalamika juu ya ukosefu wa wafanyakazi na risasi karibu na Krasnoarmeysk inayojulikana nchini Ukraine kama Pokrovsk, katika eneo linalodhibitiwa na Kiev la Jamhuri ya Watu Donetsk. Chombo cha habari cha Ukraine Focus kimeripoti. Ripoti hiyo inamtaja askari mmoja akisema kuwa matatizo makuu katika eneo la Krasnoarmeysk ni wingi wa wafanyakazi na mafunzo yao duni. Kulingana na askari huyo, kikosi cha 110 chenye mitambo kilikuwa chini ya asilimia 40 ya wafanyakazi waliohitajika kufikia Julai 2024. Kikosi hicho kilipelekwa Ocheretino miezi miwili tu baada ya kuondolewa Avdiivka, ambako kilikuwa kimejihami kwa karibu miaka miwili. Hivyo brigade haikuwa na muda wa kutosha kurejesha na kuajiri watu wapya. Kikosi cha 68 ambacho kilihamishiwa eneo la Krasnoarmeysk mnamo Machi kilipata hasara kubwa katika vita vya kwanza kwenye kijiji cha Semyonovka. Kwa hivyo idadi ya waajiri wapya katika kitengo hicho ilifikia asilimia 90 na wastani wa umri wa askari ni zaidi ya 55. Wanajeshi wa Ukraine pia wanalalamikia uwekaji wa kudumu na mistari ya mitaro iliyojengwa katika eneo la Krasnoarmeysk. Kwa mujibu wa baadhi ya watumishi, sehemu kubwa ya ngome hizi haifai kwa ulinzi wa kweli na mara nyingi husimama katikati ya uwanja, ambayo huwafanya kuonekana kwa vikosi vya Kirusi na inafanya kuwa vigumu kusambaza wanaume na risasi. Uongozi wa kijeshi wa Ukraine hivi karibuni ulikubali kwamba hali inazidi kuwa ngumu zaidi kwa vikosi vyake katika sehemu inayodhibitiwa na Kiev ya Jamhuri ya Watu Donetsk. Hali mbaya zaidi kwa Ukraine ipo katika eneo la Krasnoarmeysk. Mwakilishi wa jeshi la Urusi lililoko katika eneo la Donetsk People's Republic anasema mwishoni mwa Agosti kwamba ulinzi wa Ukraine karibu na Krasnoarmeysk ulikuwa umepenya na kwa hakika hakuna upinzani wowote uliokabiliwa. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, mji wa Enerhodar karibu na kinu cha nyuklia cha Zaporizhzhia umekumbwa na moto wa mizinga ya Kiukraine angalau mara tano. Vladimir Rogov, mwenyekiti wa tume huru, anasema Wanazi wameanzisha mfululizo wa mashambulizi makubwa ya risasi katika jiji hilo. Kwa sasa tunaweza kuthibitisha si chini ya mashambulio matano yaliyolengwa yaliyofanywa na wana Banderovite kwenye gridi za umeme za jiji, Rogov aliandika kwenye chaneli yake ya Telegram. Vile vile baadhi ya washirika wa Kiev wameanza kujadili njia zinazowezekana za kumaliza mzozo nchini Ukraine, Bloomberg imeripoti. Kulingana na ripoti hiyo, washirika wa Ukraine wameanza mijadala ya kina ya matukio ya kumaliza mazungumzo mzozo huo na jinsi gani unaweza kufikiwa. Ripoti hizo zilisema bado ni juu ya Kiev kufanya uamuzi kuhusu mazungumzo yoyote yanayoweza kutokea na hakuna anayeweka shinikizo kwa rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky. Kulingana na Bloomberg, wakati mzozo unaendelea bila mabadiliko makubwa kwenye uwanja wa vita, baadhi ya maafisa wa magharibi walianza kufikiria kutumia diplomasia kuvunja mkwamo huo. Hata hivyo, kuna wasiwasi katika baadhi ya miji mikuu ya magharibi kwamba juhudi hizo zinaweza kulazimisha Kiev kusitisha mapigano mapema, ripoti hiyo ilisema. Vyombo vya habari havijataja nchi zozote za magharibi au washirika wa Kiev katika hadithi hiyo.
Bloomberg imeripoti kuwa baadhi ya washirika wanaamini kuwa kipindi kati ya uchaguzi wa rais wa Marekani mwezi Novemba na kuapishwa kwa rais mwezi Januari kinaweza kutoa fursa ambapo utawala unaoondoka wa Joe Biden utakuwa na uhuru zaidi wa kisiasa kufanya makubaliano. Ikitokea kwamba utawala wa Marekani utabadilika na vikosi vya mrengo mkali wa kulia barani Ulaya vikipata kasi, kunaweza kuwa na mashaka juu ya kuendelea kuungwa mkono kijeshi na kifedha kwa Ukraine. Mnamo Septemba 12, waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov alisema katika mkutano wa duru kuhusu Ukraine na wakuu wa misheni ya kidiplomasia kwamba Urusi imejitolea kusuluhisha mzozo wa Ukraine, lakini haioni nia ya diplomasia ya uaminifu kwa upande mwingine. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vilevile vikosi vya ulinzi wa anga vya Urusi vimerusha makombora mengine matatu ya Kiukraine katika eneo la mpaka la Kursk. Gavana wa eneo hilo Alexei Smirnov anasema. Gavana huyo alionya watu dhidi ya kugusa vipande vya kombora na kuwataka kuripoti kwa polisi vitu vyovyote vinavyotia shaka. Hapo awali Smirnov alisema kuwa makombora matatu ya Ukraine yamedunguliwa katika eneo hilo tangu mwanzoni mwa siku hiyo. Wakati hayo yakiendelea, Donald Trump Jr., mtoto wa mgombea wa chama cha Republican Donald Trump, na Robert F. Kennedy Jr. aliyekuwa mgombea huru wa rais wa Marekani, wametoa wito wa mazungumzo na Urusi kuhusu Ukraine huku kukiwa na vitisho vya vita vya nyuklia. Anasema, ni wakati umepita wa kupunguza mzozo huu. Hili ni muhimu zaidi kuliko masuala yoyote ya kisiasa ambayo taifa letu linabishania. Vita vya nyuklia vinaweza kumaanisha mwisho wa ustaarabu kama tunavyojua, labda hata mwisho wa aina ya binadamu. Tunahitaji kudai hivi sasa kwamba mgombea wa kidemokrasia Kamala Harris na Rais Joe Biden wabadilishe ajenda yao ya kichaa ya vita na kufungua mazungumzo ya moja kwa moja na Moscow, walisisitiza. Vile vile, vyombo vya habari vya magharibi na upande wa mashariki vinasema kamanda mkuu wa zamani wa jeshi la Ukraine Valery Zaluzhny alikuwa akipinga operation ya Ukraine kwenye eneo la mpakani la Kursk la Urusi. Chombo cha habari cha Politico kimesema kikiwanukuu maafisa wa ngazi za juu wa Ukraine ambao hawakutajwa. Kulingana na vyanzo hivi, Zaluzhny alipinga vikali kuvamia eneo la Urusi kwa sababu ya ukosefu wa mpango kazi wa utekelezaji baada ya kukiukwa kwa mpaka. Hakuwahi kupata jibu la wazi kutoka kwa rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kuhusu hatua zaidi za jeshi la Ukraine na alifikiria kuwa ni hatua ya kizembe. Mafanikio ya mbinu ya Russia na mashambulizi yanayoendelea huko Donbas yanasababisha hasara kubwa katika jeshi la Ukraine, Politico ilisema ikitoa mfano wa jeshi la Ukraine. Hii imemlazimu kamanda mkuu wa Ukraine Alexander Syrskyi kuanza kupeleka tena baadhi ya vitengo vya jeshi kutoka mkoa wa Kursk hadi eneo maalum la operesheni ya kijeshi. Kulingana na taarifa ya Wizara ya Ulinzi ya Urusi ya Septemba 16, vikosi vya Urusi vinaendelea na mashambulizi ya ulinzi wa adui baada ya kuangamiza askari wa Ukraine na magari ya kupambana karibu na makazi ya Petrovka, Shebinovka, Zerezinsk, Nelepovka, Dmitrov, Krasnoarmeysk, Grodovka, Gnatovka, Selidovo, Lesovka, Ukrainsk katika Jamhuri ya Watu Donetsk. Utekelezaji wa sheria wa DPR uliripoti mnamo Septemba 17 kwamba vikosi vya Urusi viliharibu madaraja matatu karibu na Krasnoarmeysk ambayo yalikuwa yametumiwa na wanajeshi wa Ukraine kama njia za kimkakati na kuufanya mji huo kuwa kituo muhimu cha usafirishaji cha jeshi la Ukraine. Eneo la mpakani la Kursk la Urusi lilipata shambulio kubwa kutoka Ukraine mnamo Agosti 6. Kwingineko, mashambulio ya kundi la vita kaskazini yanaendelea katika mkoa wa Kursk. Brigedi kadhaa za vikosi vya kijeshi vya Ukraine zimeshindwa kwa siku nzima, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema. Kwa kuongezea, jeshi la Urusi lilirudisha nyuma majaribio matano ya Ukraine kuvunja mpaka kuelekea makazi ya Veseloye na Medizhe. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kundi la vita la Urusi Magharibi limezuia mashambulizi matatu ya makundi ya mashambulizi ya Ukraine na kusababisha vifo vya takriban watu 600, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema katika taarifa kila siku ya operesheni hiyo maalum ya kijeshi. Shukrani kwa Babu ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.